Baba yetu ambaye ndiyo mwanzilishi wa chama chetu Raila Amolo Odinga ameenda, na vile ameenda alituacha akishajenga serikali kubwa ambayo inaitwa ODM. Serikali ikishajengwa, serikali ambayo iko na mzizi mpaka kwa grassroots, mpaka kwa nini polling station, haiwezi kuanguka kwa sababu driver yake na mwanzilishi yake ameenda. Nyinyi bado mko na mmenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat. Mimi nitaendelea na sitaogopa. As long as I have the support of the grassroots, and I have come here to ask for that support from the grassroots, starting with my county of Busia. Nyinyi watu wa Busia, delegates wa Busia, mtanipatia support? Nione kwa asante, asante. Basi mkinipatia support, mimi sitaogopa, nitaendelea mbele na nitaendelea bila uoga yoyote, na tutaendelea kama chama. Tutafuata sheria yote ya chama. We shall obey all the rules of the party. But we are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambayo wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, hawa wote ni watu wetu. Na mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Sasa usajili ya voters imeanza, usajili ya ID imeanza, na mimi ningewaomba nyinyi wote viongozi wa chama kwa grassroots pale nyinyi mmetoka, muhakikishe ya kwamba kila mtu amepata ID card akishafika mwaka wa 18 years, na kila mmoja wao apate voters card, na akishapata voters card kila mmoja wao asajiliwa kama memba ya ODM. Kwa hivyo that is the only way ODM is going to be strong. And if ODM is strong, we are going to negotiate with the others from a position of strength. Hatutakuwa na uoga. Ikiwa wananchi wetu wako nyuma yetu, sisi tutaongea na nguvu. Nyinyi vile mnajua, tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha, kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake mchungu, ile nini, very very kind heart of his, akaona nchi yetu haiwezi kwenda njia ya Somalia, ili njia ya Sudan, ili njia ya nchi zingine. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement, na hii chama, hii serikali hatukuipigia kura. Hii serikali sisi hatukuipigia kura. Kwa hivyo tuko kwa broad based ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nyinyi mkinipatia hiyo idhini, nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our country, our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share.
What our people have not been getting, they will now be able to get. And we are going to work hard. Kwa mwisho, ninawahakikishia ya kwamba ile team ambayo itafanya negotiation itakuwa a very sharp team na ita include hata nyinyi hapa, mtanipatia watu wa kutusaidia na tutafanya a very, very tough negotiation. That is all I want to say. Na wananchi wa hapa, mimi tena nimefurahi for the support you are giving us as a party, na asante sana. Wacha viongozi wengine pia waongee. Asante, asanteni sana. Thank you very much.
Asante sana party leader, tusimame tumpigie makofi party leader wetu. Peperusha bendera tafadhali, shangwe nderemo kwa party leader wetu kwa yale maongezi ambayo ametupea siku ya leo. DJ, weka muziki party leader anapoketi.
Iyalama papa kirori koni kituro. Iyalama papa kirori koni kituro. Iyalama papedeke kirori koni kituro. Iyalama papa kirori koni kituro.
Haya, asante sana. ODM, ODM. Hiyo ya pili tumesikia kweli. ODM. Linda ODM. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Sasa kwa sababu kuna mgeni wetu mmoja ambaye ana mkutano wa dharura, ningependa kualika area MCA wetu aje aseme jambo moja, wakaribishe, ambaye ni deputy speaker wetu, kisha nitamkaribisha waziri wetu wa nishati Mheshimiwa Wandayi aseme jambo moja ili aweze kuondoka.
Haya, haya, hebu tusalamiane hewani wana ODM kama mnaniona. Asanteni sana ODM, ODM. Haya, asanteni sana. Kwanza mimi naitwa Ronald Chalu, mimi ndiye MCA wa hapa na pia naibu spika katika bunge la Busia. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote katika wodi yangu hii ya Malaba Central. Our honorable party leader, kijana mdogo, kijana shupavu, kijana mwenye sauti nyororo, kijana akikohoa hata inzi inatoroka, akikohoa ni kama simba imeongea. Nataka kueleza neno moja kwamba Busia haijapungukiwa na viongozi ambao wanaweza kusimama na wewe.